It's getting serious on this track, fam.
M Online.
Hii ni channel ya M Online. Asante kwa wewe ambaye pia unaendelea kutusubscribe pale kwenye Facebook, Twitter, Instagram @MOnline Channel. Na leo bwana, hapa mkoa wa Kilimanjaro nipo studio moja inaitwa Black Market Music kwa sababu moja tu ya kuongea na producer ambaye anafanya muziki mzuri kwa ajili ya kuwasaidia wasanii wa mkoa huu wa Kilimanjaro. Mkoa wa Kilimanjaro also hususan Moshi ni mkoa ambao kwa mimi naona ni mkoa ambao una vipaji vingi sana, hasa sana wa producer, waimbaji, na kuna baadhi tu ya wasanii wametoka huko na tunawajua. Ukimzungumzia Nandy, Elizabeth Michael, wote wametokea mkoa wa Kilimanjaro. Lakini leo nimekuja kwa sababu moja tu ya kuzungumza na producer ambaye anafanya mziki mzuri na ana sababu kubwa ya kuwasaidia wasanii wadogo. Umeona? Studio inaitwa Black Market Music. Jamani, nimekuja kuzungumza naye, anaitwa Keno. Twenzetu kwanza tukacheki mazingira, alafu baadaye nitaingia ndani. Twenzetu kwanza. Hapa ni nje tu ya mjengo, au sio, wa Black Market Music. Na nilikufahamisha kwamba nitakuja kupiga story ndani na producer Keno, lakini pia kujua mziki unafanyaje mkoa wa Kilimanjaro na vitu kama hivyo. Lakini pia nimependa sana picha. Kuna maneno yameandikwa Black Market Music, lakini pia kuna picha nzuri hapa, umeona bwana eh? Oya, wale washikaji zangu ambao wanapenda kuchora bwana, angalieni hapa. Mnaweza mkajifunza pia Dar es Salaam kule Mwanza. Hii ndo Kilimanjaro, artist wote wako humu. Sasa ngoja niingie ndani nione vipi washikaji wako vipi na producer anafanyaje na vitu kibao. Ngoja mimi nizame ndichi kwanza. Producer Mark Pen. Bwana, ni jina likoje hili? Kwani ulifikiria producer Mark Pen?
Bwana, Makapeni bwana, hili ni jina ambalo limetoka mtaani, yani mtaani ambapo sisi tunaishi. Unajua kuna watu wanakuangalia kimtazamo tofauti kama producer kutokana na harakati zako. So ilipofikia kuonekana mimi ni producer, nikaonekana mimi kazi zangu zinaonesha zinaleta maumivu. Zinaleta maumivu. Yani unajua pain ni maumivu. Kwa Makapeni ni jina langu halisi, lakini pain ni jina ambalo liko katika maumivu. So mwaka huu bado tunaendelea kuwapa maumivu Black Market. So stay tuned Black Market, mwaka huu tunaachia kazi nyingine. Mwanzo mwisho wanangu, Black Market, this is how we do.
Swali langu la kwanza kabisa mshikaji wangu, kwenye kutengeneza mziki wako, au sio? Wakati unauandaa mziki wako kwa mara ya kwanza, kwa mimi ninavyojua mzuka unahusika. Sasa sijui wewe mwanangu, wakati unaanza kuproduce mziki unakuwa uko katika vibe gani?
Bwana, mizuka lazima ihusike.
Kama mzuka gani?
Bwana, mizuka kila mtu ana mizuka yake, lakini tunapokuwa pale kati tuna vibe yani kama zote unajua tena mambo yetu tunakuwa tunaishi, yani tunaishi kweli. Mizuka inapatikana vyovyote. Kuna mwingine unajua hatumii kilevi chochote lakini ana mizuka, yani akifanya kitu kina mizuka, lakini tofauti na Makapeni ana mizuka yake, yani anapokuwa anafanya kazi kuna vitu baadhi ambavyo unakuwa vibe tu, na maana msanii akiwa na vibe na ukiwa na vibe mnaweza mkafanya kitu.
Sasa changamoto ambazo zinakufanya mpaka msanii amekuja, au sio? Amekuja na ngoma yake. Uwaga una mimi kwa mimi ninavyojua msanii anapenda kuwa na producer karibu, lakini pia kuna producer wengine wanapenda kufanya wao kama wao. Kwako ikoje?
Kweli vitu kama hivyo vipo. Kuna msanii mwingine kweli anaweza kaja studio akawa anahitaji beat ambazo umegonga mwenyewe wewe kama wewe producer, anahitaji kuzisikiliza, na kuna msanii mwingine anakuja na idea yake. Kwa anapokuja na idea yake lazima umfuate kwenye idea yake, na vile vile kwenye nyimbo yake unaweza ukatoa hata ushauri labda kwenye mistari yake. Unajua Kwenye uandishi vile vile, unajua sio kila mtu ambaye anaweza akaja artist ameandika kitu ambacho kikaa kiko content zaidi. Unaweza akaja content imekosekana ukamseti, lakini mawe yanafanyika, yani mawe yanafanyika tofauti tofauti, kazi kama hivyo. Msanii akija akitaka biti anapewa biti, akija na idea yake anapewa idea yake.
Bwana wewe ambao unaendelea kunitazama sasa hivi kupitia M Online, kama nilivyokuambia niko Black Cat Music na producer Makapeni. Changamoto za wasanii kuzingua, unamwambia fanya, pita njia hii, pita njia hii, anaruka. Wewe kwako zikoje hapa Kilimanjaro?
Kwa kweli ni tatizo kubwa ambalo pia maproducer tuna changamoto nalo, kwa sababu vile vile sisi tunakuta ndo kama nilivyokueleza mwanzo, unakuta msanii yeye mwenyewe anakuja na wimbo wake alafu ameimba kule mtaani. Unajua mtaani unaweza ukawa unajiimbia tu nyimbo, yaani unajiimbia tu kisela kwamba upo zako ghetto unasikiliza biti la mabiti ya Ulaya, labda unasikiliza mabiti.
Unajimbia kisela.
Kwa hiyo ukija studio unakuja na idea tena, hauji na beat tena, unakuwa unakuja na idea. Kwa hiyo changamoto inayotokea ni pale ambapo sasa mnaanza kutengeneza biti, alafu msanii wewe unapiga biti huku unamfuata yeye, anakutoa huku anakupeleka huku, ina maana tena wewe utoke huku umfuate huku. Na ukitaka kujaribu kumueleza, kwa sababu yeye ni msanii amekuja studio labda kulipia pesa yake, mnaweza mkatibuana, yani mtakuwa mnatibuana kwa sababu yeye atakuwa kuelewa anahitaji. Lakini changamoto zipo, inafikia hatua mnajenga, mna create vitu vinakuwa, mawazo yanakuwa sawa.
Hii ndo M Online channel baba. Program gani unatumia?
Bwana, natumia Fruity Loops, natumia Cubase.
Fruity Loops na kwa ajili ya sound au kwa ajili ya nini?
Cubase. Cubase ni kwa ajili ya vocal na beat, lakini vile vile natumia FL kwa ajili ya beat peke yake.
Aha.
Yeah.
Tuenzetu. Huyu ndo msanii wako ambao unamkubali au?
Bwana, hii ndo ngoma yetu ya mwaka. Yaani ukisikia mawe, ukisikia jiwe, bwana ndo hili hapa, ili wana kibao humu ndani wamejaa.
Ngoma inaitwaje?
Bwana, hii ngoma inaitwa Dundo. Bwana, asubuhi tukiamka lazima tupige dundo. Hii ngoma inaitwa Dundo.
Bwana mwanangu, ngoma anaitwa Dundo. Hapa Black Market Music, ngoma inaitwa Dundo. Tusikilize kidogo tu, we mtazamaji ambao unanicheki. Anapata raha. Umo naye umo.
Bwana, mimi nimehusika mwanangu kwenye mikono, si unajua tena mikono michafu.
Hujachana lakini.
Sijachana, lakini kwenye mikono unaoisikia hiyo ndo mimi, yani michafu, yani mikono michafu.
Au sio?
Ya.
Nasikia baba. Kadri siku inavyozidi kwenda, unakuwa una idea gani kuhusiana na muziki?
Ya. Kiukweli mziki kama hivi Bongo unavyoona kuna changamoto ambazo maproducer tofauti tofauti wamekuja kwenye game. Kwa hiyo kuna changamoto za kwa sababu mziki umekuwa umebadilika sasa hivi. Unajua mziki sio kama ule wa zamani wa miaka ile tunamsikiliza si Juma Nature, Profesa, tunamsikiliza. Unajua mziki umebadilika sasa hivi, umekuwa umeenda sehemu nyingine, so tunafanya vitu kutokana na mabadiliko ya mziki au game inavyobadilika. Ndio natufanya sisi tunafanya mabadiliko yanakubadilika kwa sababu mziki sasa hivi umechange sana tofauti na zamani.
Bwana, tunaamini kwamba mikoani pia kuna watu, umeona eh? Na tunaamini kwamba tukifanya vizuri mkoani basi tunaweza tukasikika popote pale, au sio?
Ni kweli, kwa sababu ukiangalia kuna watu, unajua kuna kipindi fulani hivi unakumbuka Kala Jeremiah alitengenezewa ngoma kule na nani yule, ile ngoma yake inaitwa Mungu nini Mungu alitengenezwa na ule producer kule nafikiri Mwanza, lakini alihiti kwa sababu yeye producer yuko mkoani, lakini inatokana na ubora wa kazi.
Mungu, yeah, of course yeah.
Kama kazi ziko vizuri, nafikiri tu support zipo popote pale.
Watu wengi wanaamini kwamba Dar es Salaam ndo kila kitu, umeshanielewa?
Yeah.
Na ndio maana hata ukiangalia pia weusi wametokea Arusha, lakini kazi zao wanafanya wapi? Dar es Salaam. Dar es Salaam nini Dar es Salaam? Hebu waambie kwamba Dar es Salaam mbona vitu vipo mimi naviona Moshi.
Bwana, unajua siku zote bwana, mimi naweza nikasema kwamba kama ulivyosema eti weusi wametoka Arusha wameenda Dar, lakini ukiangalia game lao hadi walipofika pale wameanzia pale nyumbani Arusha, na ndio maana limewafikisha mpaka kufika kwenda Dar es Salaam na kwenda kufanya mziki pale. Yaani wale wameenda kufanya mziki pale, lakini mziki wao mkubwa sana ukiuangalia wameufanya sana pale. Soko lao kubwa wamelianza pale, sio kwamba eti kwamba ukienda Dar ndio utatoka, hapana. Pale ulipo kama kweli unafanya vizuri, una uwezo wa kusogea mbele, ina maana kufika pale Dar, kwa sababu kile unachokifanya ni sawa sawa na pale wanachofanya pale Dar. Ukiangalia tuna radio ambazo zinasapoti muziki wetu wa Bongo Flava zipo kama mbili kwa hapa Moshi, si umenipata?
Yeah.
Kwa hiyo changamoto pia ipo tofauti na Dar. Dar unajua redio zipo nyingi, redio zipo nyingi, so ukiangalia hilo tu lina mzani kidogo ambao umekuwa kidogo wa uwiani, lakini changamoto zipo kwa hapa redio, kwa sababu redio vile vile ni chache.
Mimi sina la ziada, endelea kunifuatilia Gilbert Mkama Instagram, Twitter, umeona bwana, lakini pia M Online channel pale YouTube nini, subscribe hiyo kitu afu tu tuonane Twitter wapi huko YouTube nini. Na naenda kupiga story na CEO anaitwa Keno, yule pale picha yake inaonekana pale juu. Huyu ndio CEO wa
M Online.